Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
A very good morning to all of you and welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi wote, karibu tena katika kipindi cha wafanyakazi.
May the God of the Bible with his unmeasurable mercy have mercy on you.
Mungu asiyekuwa na kipimo awe na rehema na wewe.
We are here today once again together with you, starting in the presence of God.
Tupo hapa siku nyingine tena kwa mara nyingine tukianza na Mungu,
And I do believe that our God will make the day of today to have a great meaning for you, likewise for your family.
na pia naamini Mungu ataenda kuifanya siku ya leo iweze kuwa na maana na iweze kuwa na maana kwa familia yako.
So, on account of many loss that you have had in these past days or the past month or years,
Kwa sheria mbalimbali ambazo umezipata kwa siku zilizopita au hizi za karibuni,
perhaps right now you are feeling downcast, you are feeling weak, with no strength.
pengine unajihisi una huzuni au unajihisi dhaifu pasipo nguvu.
It seems that you are in a situation that is endless.
Inaonyesha kwa kama hauna, upo katika hali ya kuto kusonga mbele.
So I would like to invite you right now, please, to prepare your glass of water because we are going to have a moment to talk with God.
Ningependa uweze kuandaa kikombe cha maji kwa sababu kwa wakati tutaenda kuwa na maombi na Mungu,
So that what is written in the book of Prophet Isaiah, chapter 40 and verse number 29,
ili kile ambacho kimeandikwa kwenye kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 29
so that it may happen to you as well.
kiweze kutokea kwako pia.
So it is written here, he gives power to the weak, and to those who have no might, he increases strength.
Huwapa nguvu wazimiao, huwaongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
So, which means you are not alone and you are not a lost case.
Kwa hiyo ina maana haupo peke yako na pia sio mtu wa kupoteza tayari.
And we are going to ask God so that this promise here may become true in your life.
Na tutaenda kumwomba Mungu hapa ili hii ahadi iweze kutimia katika maisha yako.
So now let us turn ourselves to God and speak with him so that he may bless you and your day.
Sasa na twende tumgeukie Mungu ili tuweze kuongea naye aweze kukubariki.
Let us talk with God.
Na twende tuongee na Mungu.
Often we are faced with various kinds of problems in our lives, and we lose the direction of how to overcome them. So why not pray and ask God's direction? Now prepare your glass of water, because it is time for a moment of prayer. Let's talk with God.
Heavenly Father,
Baba yangu wa mbinguni,
it is in the name of your Son, Lord Jesus Christ, that we gather together once again in your presence.
ni katika jina la mwanao Yesu Kristo ambaye tumekutanika pamoja katika uwepo wake.
And right now with us, there is a lot of people who has no strength to face their challenge.
Na huu wakati kuna watu wengi ambao hawana uwezo wa kukabiliana na changamoto zao.
There are people now lost among so many troubles, so many bad news, so many confusions.
Kuna watu ambao wamepitia hali za masumbuko mengi, matatizo mengi, wamechanganyikiwa.
Maybe, my Lord, facing the most worst moments of their lives.
Inawezekana wanapitia wakati mgumu zaidi katika maisha yao,
And on account of so many problems, this person has no strength to face it.
na kwa kuwa na matatizo mengi zaidi, huyu mtu hawezi tena kukabiliana nayo.
And your word promises that, my Lord, you give power to those who are weak.
Na neno lako linasema huwapa nguvu wazimiao.
And that's what we ask with this moment. May your power enter now the mind, the body, the spirit of this person to strengthen them.
Na hiki ndicho tunakuomba sasa hivi, nguvu yako iingie ndani yao iweze kuwatia nguvu.
My Lord, make this person to be greater than their challenge.
Wafanye hao watu wawe imara kuliko changamoto wanazopitia.
We include in this prayer those who are right now admitted in hospital, those who have a family member that, my Lord, will go through an operation, a procedure this weekend.
Tunawahusisha hata wale ambao wamelazwa mahospitalini, wale ambao ndugu zao wako katika hali ya malazi.
My Lord, use the hands of the doctors so that this procedure may be successful.
Mungu wangu, tumia mikono ya madaktari ili operesheni zao ziende vizuri.
Right now, we pray for everybody who are praying with us from wherever they are.
Huu wakati pia tunaomba, tunamwombea kila mmoja ambaye anaomba pamoja nasi popote alipo.
So, my dear and beloved friend, from wherever you are praying with us now,
Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, popote ulipo ukiomba pamoja nasi,
regardless of your belief, regardless of your religions,
ukilingana na imani na kuamini kwako au na dini yako,
in the name of Jesus Christ, receive now the strength that was missing for you to overcome your daily challenge.
katika jina la Yesu Kristo pokea nguvu ili uweze kushinda zile changamoto ambazo ulikuwa unapitia,
May your glass of water now be turned into God's power in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
na glasi yako ya maji iweze kubadilishwa na kwa nguvu ya Mungu katika jina la Baba na la Mwana.
Say amen.
Amen.
Amen. So, as you believe,
Kama ambavyo naamini umebarikiwa
you are blessed and you are free right now.
na upo huru sasa hivi.
So now, before the end of our program, I would like to invite you to join us tomorrow, Sunday, in a special day.
Kwa hiyo kabla ya kumaliza kipindi chetu, tungependa kukukaribisha siku ya kesho katika Jumapili maalum kabisa.
Lord Jesus said that whoever eats from my flesh and drinks from my blood shall have life and eternal life in them.
Bwana Yesu Kristo alisema, yeyote aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ataenda kuwa na uzima wa milele ndani yake.
So tomorrow we are going to have the Lord's Supper in all the Universal Church of the Kingdom of God here in Tanzania.
Kwa hiyo kesho tutaenda kuwa na chakula cha Bwana kwenye matawi yote ya kanisa la Universal hapa Tanzania.
So if you'd like to know the nearest church to your home, we have got our helpline number. You can give us a call and someone will direct you to where you need to go. May you have a blessed Saturday, a blessed weekend. We see you soon.
Uwe na Jumamosi iliyo ya baraka, tukutane tena hivi karibuni.
You've walked a long walk this week, making decisions, facing challenges, and overcoming difficulties. You may feel exhausted and drained of energy. Sunday is a day to seek God and find renewed strength through His power. Every Sunday at 7 a.m. to renew your faith and receive power to face whatever lies ahead. With God's strength, you can overcome anything and be a winner. Sunday of Empowerment.